Serikali ya mkoa wa Mbeya imeweka mkakati madhubuti wa kuwasaidia wakulima wa mpunga mkoani humo ili tu kuboresha uzalishaji wa mchele wa Mbeya ulio na umaarufu kila pembe ya Tanzania. Azizi Kindamba kutoka Mbeya ameandaa taarifa hii hapa, inaletwa kwako na Asia Matona.
Mkoa wa Mbeya umekuwa ukisifika sana kwa kilimo cha mpunga na uzalishaji wa mchele kwa wingi. Mchele wa Mbeya ndio mchele ambao soko lake huwa ni la uhakika na unaopatikana kwa wingi muda wote katika maeneo mbalimbali ya nchi. Msimu wa Tigo Fiesta ukiwa jijini humo umezungumza na mkuu wa wilaya Mbeya mjini William Ntinika kutaka kufahamu mikakati ya wilaya hiyo na mkoa kwa ujumla katika kuwasaidia wakulima mpunga ili uzalishaji wa mchele usiweze kushuka.
Wataalamu kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi wamefika, wametoa hii elimu na tayari hii elimu wameendelea kuipata na wataendelea kuipata, na tunataka wale wataalamu zaidi wajitokeze sasa ili waendelee kuwaelimisha wakulima wetu ili waweze kuzalisha zaidi, na wanapozalisha zaidi, tunataka zao hili la mpunga, yani mchele, uwe na thamani ambayo itamwezesha ye mkulima kumpatia kipato kisichokuwa na upotevu.
Kuhusu utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda, mkoa umeanza kufanyia kazi baadhi ya mambo muhimu ikiwemo kuboresha sekta za kilimo.
Utekelezaji wa swala la viwanda kwa Mbeya linaendelea kutekelezwa, sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, na kwa maana hiyo kwamba kuanzia kwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya na wakuu wote wa wilaya ya Mbeya, wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri, wakiwemo wenyeviti wa halmashauri, wakiwemo madiwani, wakiwemo wananchi, tumeitikia agizo hili la Mheshimiwa Rais.
Lakini pia mkuu huyo wa wilaya akaelezea mikakati ya wilaya hiyo kuvutia zaidi wawekezaji kupitia fursa mbalimbali.
Kwa hiyo Mheshimiwa Amos Makalla katika kongamano hili ametoa wazi na kufungua milango wote walio ndani ya mkoa, ndani ya wilaya zetu, nje ya mikoa yetu na nje ya Tanzania kwamba waje Mbeya, na tunawakaribisha waje Mbeya. Na baada ya kongamano hilo, bahati nzuri tumeshaanza kupata wageni wengi akiwemo balozi wa Indonesia ambaye tumekuwa naye takriban siku 3. Amepita katika wilaya zetu na mimi wilaya yangu tumepita, akaenda wilaya zingine kwa kuona zile fursa tulizo nazo.
Kesho wananchi wa mkoa huo wanaokaribisha msimu wa Tigo Fiesta kwa Classic Show ambayo haijafanyika katika mikoa yote zaidi ya mkoa huo.
Classic Show ambayo haijawahi kufanyika mikoa mingine yote isipokuwa Mbeya.